Mwanzo tuje katika misingi ya dini. Katika jamii kama alivyosema pale Martin na yule mzee aliyokuwa anamhoji, watu wa rika mbalimbali wana taratibu mbalimbali ambazo zinachukuliwa wakati wa mazishi wao. Je, katika dini ya Kikristo mtoto anapofariki na mtu mzima mazishi yao yanakuwa namna gani? Yako sawa ama kuna tofauti fulani?
Hamna utofauti sana, kwa sababu dini ya Kikristo, jambo moja ambalo linatakana kujulikana ni kwamba ingawaje Biblia limepea mfuatilio fulani ama limedokezea maswala ya mazishi, tamaduni mara nyingi huwa zina determine ama huwa zinaamua. Kwa hivyo mara nyingi utapata kila tamaduni na yake. Ukristo unapokuja labda utazuia mambo kadhaa, labda matambiko yasiyoambatana na imani, lakini katika mpangilio wa labda ikiwa ni mimi mchungaji nataka kufanya mazishi ya mtoto na mazishi ya mtu mzima, vifungu vya maandiko nitakavyosoma ni vile vile.
Lakini nadhani wakati dini zilipokuja zilikuwa zimekuja ili kuweza kufafanua na kuweka kando tamaduni za maanake mambo mengi ambayo yanafanywa nadhani shakumsi matusi hayana maana ukiangalia sana, hayana faida yoyote katika ukiangalia mtazamo wa maisha vile alivyo haswa kwa sasa. Maanake tukiangalia jamii nyingine kama alivyosema mzee, lazima watu wagaramike, watafute sijui ni ng'ombe, watafute nini. Jamii ile utakuja kuikuta pengine watu pale wana matatizo ya chakula. Lakini mtu anapokufa lazima watu wachange, watafute vyakula, watafute mahali pa wageni kuwaeka, wakae waomboleze. Kama sijakosea Kiislamu, Imam Ramadhan, nadhani wanasema iwapo mtu atakufa watu hawastahili kula pale.
Naam.
Nyinyi mtakaokuja kuomboleza nao ndo mnastahili kuwaletea chakula.
Kwa takriban siku 3 ile nyumba haifai kuwashwa hata jiko kabisa. Yafaa majirani na wale wahusika wao ndio wanapatiana chakula.
Unajua kitu kimoja lazima tujue. Nimeanza kwa kusema mwanadamu anashinda akijivumbua. Vitu vingine tunajiwekea ni mizigo ya sisi wenyewe. Hamna katika maandiko ambapo imesema kwamba lazima ulishe watu 1000 wakija katika mazishi yako. Lakini kitu kimoja ambacho ningelipenda kusema kwa uwazi na kwa kila mtu lazima ajue, Mungu anapokupa mali ama anapokupa fedha, anakupa na anakushikilia wewe mtu kama mwanadamu uwe mtu ambaye ni mwadilifu. Wakati mwingine sita kukwambia ya kwamba tunatumia pesa vibaya.
Kabisa.
Kama ni hela ya kutumika kwa sababu ya gharama ya hospitali ni sawa, lakini majeneza yasiyoeleweka, wakati mwingine nimekuja kugundua ya kwamba watu wanaotengeneza majeneza huchukulia advantage watu walio katika maombolezo.
Kweli.
Unapata jeneza linauzwa 300,000, lakini hilo hilo jeneza ukishukashuka vitongojoni ama wewe mwenyewe uamue kulitengeneza, jeneza lile lile litakula shilingi 6,000.
Alafu mtu amekufa anawekwa katika jeneza la 300,000, ye mwenyewe kitanda chake kilichokuwa kikilalia ni 5,000.
Sasa kejeli ndiyo hiyo ya kwamba wanadamu mara nyingi wanapenda kuonyesha heshima mahali pasipokuwepo. Kwa hivyo utamaduni wakati mwingine unasukuma, na pia haya mambo maisha ya kimamboleo ya kwamba lazima uonekane, kwa sababu maandiko yanasema mchangani ulitoka, mchangani utarudi. Lakini utaona mwanadamu sasa hivi ameshindwa kumjengea baba yake nyumba na kumwekea labda vigae, lakini kaburi lake anakuja kulijenga na vigae na ile kaslabu, na anasema hamna mchanga utakaoingia hapa ndani. Sasa unajua mwanadamu anapofanya vitu kama vile, wakati mwingine mimi ninapomwona ni kwamba ni mfujaji wa tu ile rasilimali ambayo Mungu amempa, na si sawa kufanya hivyo, maana Mungu anapokupatia kitu anataka ukitunze na ukitumie vyema. Kwa hivyo mienendo ya mwanadamu kwa sasa hivi labda ni ile ya kutaka tu kujionyesha ya kwamba labda amekuwa na bendi kubwa, ataita bendi zije ziimbe, ataita watu sijui kuja wafanye nini, lakini hakuna mahali popote katika maandiko ulipoambiwa hivyo. Kuomboleza ni kuomboleza kwa kawaida, na hata tukimwangalia Bwana Yesu alipokufa hakukuwa na shughuli nyingi.
Sasa Brian, wewe kwa mtazamo wako kama mchanganuzi wa masala ya jamii, unadhani jamii inastahili kufanya nini kuweza kujiepusha na gharama hizi nzito? Manake tunaona kwamba mtu amefariki, amezikwa, lakini baadaye familia inabaki na madeni baada ya kuzika,
Hii inaleta hisia tofauti tofauti, sababu kuna wengine wanafanya hivi sababu wanataka kumsafirisha kwa heshima na kuonesha kuwa unajua ni karamu bado.
Lakini Bwana Brian, wakati mwingine hizi heshima hazipo kama yuko hai.
wakati mtu yuko hai.
Kama yuko hai huwa haziko, lakini sasa unajua pia kwa upande mwingine kuna wengine wanafanya hivyo pengine kwa ile hisia ya kuwa huyu ni mtu alikuwa pamoja na sisi na wanataka kumfanyia usafirishaji ama wanamsafirisha kwa njia ya hadhi, njia ya heshima. Lakini kando na hivyo, mimi kwa mtazamo wangu mimi huona Pia katika saikolojia inakuwa ina affect wale ambao wamekumbwa na janga lile, mkiprolong sana ama mkiiletea gharama nyingi. Sasa la sawa kabisa ambalo mimi naona watu wanafaa kufanya, iwapo kuna uwezo wako na uwezo wa kufanya haya maandalizi ama hizi gharama, kushughulikia hizi gharama, hiyo ni sawa. Lakini kama hakuna huo uwezo, mazishi ni yafanyike, sababu at the end of the day
Naam.
ametuacha.
Lakini swali linapokuja ni kwamba uwezo huu anayetupa ni Mungu. Mtazika mtu na gharama ya milioni. Pale pale kijijini mnapozika kuna ndugu zenu wamewazunguka kando, wameshindwa kwenda shule, wameshindwa kula.
Ni kweli,
Si unafiki huu?
ni kweli,
Kulingana na Uislamu, na katiza mtizamo wa Uislamu, mayit mtu amewaondokea ana mambo manne.
Mtazamo wa Kiislamu
Haya ndio mambo muhimu tu kumfanyia. Haya mambo mengine ya ziada haya ni sisi twazidisha tu wenyewe.
tutazidisha
Kweli.
Mayit tumempata wetu, kitu cha kwanza kumuosha. Mwanadamu msafi wakati wowote, hata akiaga kule anazikwa awe msafi. Baada ya kumuosha, la pili kumkafini. Kumkafini kuna ile nguo ambayo kwamba huwekewa nguo mara nyingi ni nyeupe, lakini kija kuna dharura, mmekosa hata nguo nyeupe, si lazima iwe nyeupe. Kuna watu wana dharura pengine hawana, kuna nguo rangi tofauti wana lazima nyeupe, wanasema ni bora zaidi, walakini kama hamna eni nguo yote haina shida kumkafini kule. Alafu la tatu ni kumswalia. Kuna kule kumswalia ambapo kwamba yoyote awe mdogo awe mzee, Uislamu hakuna timazishi tofauti, huyu ni mzee huyu ni mwanamke, same kila kitu. Hizo haki nne. Kumswalia ni kule kumwombea, kwamba tunamwekea mbele yetu sote, tunakuja tunamwombea. Baada ya hapo haki yake ya nne ni kumweka kabrini na kumzika. Baada ya hapo kila kitu mambo yake imeisha.
Kimeshaisha.
Sasa baina hapo ni yeye na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine sasa ndio turudi tujiandae, yetu itafika lini hapa hivi.
Sijui kama nimekosea ustadhi, lakini utagundua hata katika sala, maana nimeishi maeneo ambayo Waislamu hapo, utasikia hata zile sala na yale mazungumzo yanayozungumzwa mara nyingi hayamlengi yule mwenye yule aliyekufa, yanatulenga sisi ambao
inalenga watu ambao wako hai.
sisi ambao tuko hai.
tumesalia, kwamba ndugu zanguni jitayarisheni, maana huyu anatukumbusha tu kwamba siku zaje.
Ni kweli, tuko safarini.
Vile vile pia katika Ukristo vifungu vyote vinavyosomwa vitasomwa, lakini maiti hata akasikiliza kuna kitu anaweza badilisha kweli?
La hasha,
Hawezi, maisha yake yamekwisha.
Hamna. Kwa hivyo yale anazungumzwa tu kuwafariji wale walioachwa na pia kutuhimiza sisi ya kwamba mienendo yetu basi iambatane ili tutakapokufa tuweze kukubalika mbele za Mungu.
Iwe ni funzo, huyu ameelekea, kesho mimi na wewe mmoja wetu pia atakuwa hali hii.
Kabisa.
Sasa kuna sala hapa, wengine mtu atakuwa anapokuwa yuko hai, pengine anafanya mambo ambayo hayakubaliki katika jamii, pengine ni kahaba, pengine ni mwizi, pengine ni mchawi. Unakuta tukija katika jamii watu kama wale mazishi yao hayapatiwi hadhi inayostahili. Je, ikija katika Ukristo kuna tofauti na katika Uislamu ni tofauti? Unapata kuna mambo mengine ama katika maeneo mengine unapata watu wameingia kwenda kuswalia mtu, wengine wako nje wanataka atolewe haraka haraka. Je, ile ni sawa kuambatana na dini vile ilivyo kulingana na vile alivyokuwa anaishi?
Kulingamana na mafundisho ya Uislamu, kwanza yule maiti ambaye kwamba amekufa, kwanza sisi hatufai kumzungumzia ubaya wake.
ni kweli.
Hiyo ni baina yeye na Mwenyezi Mungu kabisa.
Mwenyezi Mungu
Sisi hatuna la, kwa sababu iwezekana awe ni shetani mkubwa, awe ni kahaba, awe ni jambazi, lakini haujui dakika zake za mwisho yeye na Mwenyezi Mungu, pengine alimtubia
Alichokifanya ni
alichokifanya ni nini?
Mwenyezi Mungu, waelewa? Lakini kuna wale ambao kwamba hadharani wanajulikana, wameoniwa, wameambiwa, wamepewa onyo, bwana vijana, mambo mnafanya si mazuri. Mtu kama huyu tutampe ile haki ya wanadamu, tusiache mzogo wa binadamu unukie watu, tutamstiri yule kama mwanadamu, lakini hukumu ama chochote kitafanyika ni baina na yeye na Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi hatuwezi muamulia lolote, wala hatuwezi sema huyu ataenda motoni, huyu ataenda janna ama ataenda peponi. Haya si yetu, na tusijitwike mambo ambayo kwamba tutashindwa kuyabeba siku ya Kiyama. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu peke yake. Letu sisi ni kumstiri ndugu yetu, yeye ndiye apambane na yale ambayo kwamba alifanya. Ikiwa ni wa kheri atapata kheri yake, wa shari pia atapata shari yake huko mbele mbele.
Mchungaji, unaona Uislamu hauna mambo mengi. Mtu atakapopelekwa msikitini ataswaliwa na hotuba itatolewa kama vile. Lakini tumekwenda katika mazishi ya Wakristo, pengine utapata watu wameandika ule wasifu. Huyu mtu anajulikana wazi alikuwa ni mtu wa aina fulani, lakini pale amesifiwa, mtoto huyu alikuwa sijui anaishi vipi, mambo kama yale inakuwaje sasa?
Nafikiri ni tabia ya mwanadamu. Mwanadamu mara nyingi na kwa sababu kitu ambacho kinamchangia mwanadamu kuwa jinsi alivyo ni zile tamaduni alizolelewa. Kama vile ustadhi alivyosema kwamba mara nyingi ni marufuku kwa mtu aliye hai kumzungumzia uovu mtu aliyeaga.
Sasa mtu anaandika tu kurembesha kitu, na vitu vingi ambavyo vinazungumziwa, mambo ya kutoa hotuba na vitu vingine hivi ni vitu vya uzungu. Zamani ulikuwa hakuna kitu kama hiyo. Tamaduni zetu za Kimijikenda ama tamaduni zetu za hapa Afrika, ukiwa umekufa kuna taratibu za kwamba vile ulivyosema kwamba utaoshwa, ufanyiwe moja mbili, kama ni mtu kuja kufanya matambiko atafanya matambiko.
Za Kiafrika.
Lakini katika Ukristo mara nyingi utapata watu wanaandika zile hotuba kwa sababu yao wenyewe tu kutaka kuonekana kwamba wanaingiliana katika mtindo wa kisasa. Sasa kule ni kubebwa tu na mawazo ya watu, lakini sio kwamba ati kila taarifa inazungumziwa kuhusu mtu kama ni kweli. Huo ni uongo. Jambo lingine ambalo ustadhi umelizungumzia kuhusu swala la mtu kama ametenda uovu. Ninawajua wachungaji ambao hawawezi kuzika mtu ambaye wana shida na ushuhuda wao.
Na hiyo inakubalika katika dini ama ni misimamo yao tu yenyewe
Ni maamuzi ya mtu na msimamo wake, kwa sababu
lakini dini haijasema mtu atengwe.
kumtenga mtu ni uamuzi wa mtu, kwa sababu Mungu anatupa nafasi ya kufanya maamuzi. Wewe unaweza kuwa labda sasa hivi hupendi chakula fulani, hajaandikwa katika maandiko, lakini kwa sababu umeamua. Na sasa wakati mwingine hata walio katika dini ya Ukristo unapata wanachukua zile sheria za maandiko wanaziwekelea mambo mengi ambayo hayapo, kwa sababu Mungu habagui mtu, na mtu anapokufa kustiriwa, awe atasomewa na mchungaji awe hatasomewa na mchungaji, mwisho yule mtu atazikwa. Sasa kuna wale wachungaji ambao watasema mtu akiwa tabia yake nilimjua moja mbili tatu, siwezi zika mtu kama huyu. Kuna wale wengine ana ule utu wa kwamba ndio mimi ni mchungaji, huyu bwana mienendo yake kwangu mimi si haiko inanipendeza, lakini haya ni ya Mungu pale alipofika sasa. Maana mtu ajapo kuondokea, mimi huwa nasema mara nyingi, mwanadamu akiwa bado yuko hai, jukumu lako na lako, langu na lako lipo la kumsaidia kuishi jinsi Mungu anavyotaka. Lakini anapofumba macho, kazi yetu imeisha.
Sasa kama vile ambavyo umesema, hotuba nyingi ambazo umesikia zikisomwa wakati wa swala ya maiti katika Waislamu zinatulenga sisi ambao tuko hai. Wewe kama mchungaji, unadhani hiyo si fursa nzuri ya yule mchungaji ambaye pengine ana msimamo tofauti kuhusiana na yule aliyekufa kutokana na vitendo vyake vya kuweza kuwapatia nasaha wale wengine ambao wako karibu, kuweza kuwavuta kuja kuingia katika msimamo mzuri?
Nakubaliana nawe kabisa ya kwamba ni kweli ni fursa iliyo ya kipekee ya kwamba mtu anaweza kuwazungumzia watu, lakini kuna watu ambao wamejiinua hadhi, mimi wakati mwingine nawaita miungu ya dunia. Amejiinua hadhi kiasi cha kwamba yeye hawezi kushuka pale chini. Wanaoshuka anapozungumza anasaidia mmoja, wawili, watatu. Maana hatuwezi kusaidia kila mtu, hata ustadhi anapohubiri ama anapozungumzia swala fulani, kuna wale watakaoshika. Na unapozungumza Mungu, wewe unatumika tu kama sauti kuwafikia watu. Kwa hivyo wale ni kweli kwamba ile inakuanga fursa ya kipekee, mbali na ubaya wa mtu unaweza kumsaidia mtu mwingine, lakini kuna wale ambao wao kulingana na wao ikifika kiwango fulani, mtu akiwa amemjua yuko tabia fulani tabia fulani, hata waikanyaga pale. Sasa ile misimamo ni ya mtu mwenyewe binafsi, na wakati mwingine dada yangu, hatuwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, na kwa sababu ya yale maamuzi yake Ukristo unaweza ingia dosari, kwa sababu ya maamuzi yake Uislamu unaweza ingia dosari, lakini sio kwamba kwa sababu ya msimamo wa mtu basi dini imeharibika kwa sababu ya msimamo wa mtu.
Kweli kila mtu ana maamuzi yake. Na kuona Brian unataka kusema kitu, lakini tutarudi kwako hivi punde. Kwa sasa naarifiwa tuende kwa Nimrod. Naambiwa ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Tueleze basi ilikuwa ni kipi ambacho nataka kuchangia.
Nilikuwa nataka kusema kuwa pia kwa upande mwingine, unajua wakati tumepoteza mtu ni wakati wa kumpatia heshima yake ya mwisho. So kwa hivyo utapata hata kama alikuwa hana maadili mazuri ama alikuwa matendo yake si mema, huu ni ule wakati wa mwisho ambao mnakutana, mnaonana na yeye hata akiwa si kwa nafsi imeshaondoka, lakini ni ile heshima yetu ya mwisho yani ambayo tunampatia. Kwa hivyo hutarajii mahali kama pale ambapo sasa watu wataanza kuongea mabaya ama maovu, uona, sababu yule ametuacha, uona, na tunajaribu kuongelea kwa namna ambayo itakuwa ni kumpatia heshima yake ya mwisho
Nafikiri hili swala mara nyingi linachangiwa na tamaduni, kwa sababu desturi zetu, tamaduni zetu zinasema kwamba watu wanapokufa mara nyingi huwa si kana kwamba watu wameondoka, wanaingia katika ulimwengu mwingine ambao Wanaweza enda huko, na kama ulimfanyia kibaya, aidha akurudie katika ndoto akusumbue ama akusababishe
na desturi. Ni kweli.
Na huwa vinatokea kweli hivi?
mambo. Watu husema, mimi nishasikia watu wengine kama tulimzika baba yangu mdogo, kisha siku iliyofuatia ndugu yake akaja akasema ameniambia niwaambie amekasirika sana kwa sababu aliwaambia mumzike na nguo fulani, nyinyi hamkumzika.
Watu husema. Na utapata
Sasa unajua wakati mwingine huwa ni ule uoga tu wa kwamba labda mtu atakuja ampitie katika mawazo, labda mtatize. Na wakati mwingine kuna mila zingine zinaamini kwamba mtu kama huyo ukimtendea vibaya ama ukimzungumzia mambo mabaya, basi wewe maisha yako huenda akakuadhibu, maana ameingia katika kiwango chengine katika ulimwengu ule tunaoita wa kiroho, na anaweza kukudhuru. Lakini si kweli, ni mawazo tu ya watu.
Sawa sawa. Imam Ramadhan, watu wana maswali mengi kuhusiana na Waislamu. Wanasema Waislamu tunazika maiti haraka haraka, pengine hata mtu atakuwa wanasema hajafanya nini,
By the way, kuna wakati mwingine anasema waweza kumzika, kumbe alikuwa amezimia.
kumbe alikuwa bado haja.
bado yuko moto. Wengine wanasema bado yuko moto. Ni vitu gani ambavyo watu wanaangalia kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli amefariki, na ni mambo gani ambayo yanaangaliwa katika zile harakati za kuzika mtu kuhakikisha kwamba amezikwa katika hali inayostahili?
Kabla hatujaanza hapo dadangu, la kwanza kuna mambo matatu ambayo kwamba Uislamu umesema yaharakishwe. Tusiyecheleweshe, kwa sababu tukiyechelewesha inaweza kuja ilete fitna ama ijilete shida. Jambo la kwanza ni swala. Tunaswali mara 5 kwa siku. Usiongoje kuna kipindi fulani chaendelea, wacha kikisha nitaswali. Ule wakati umeingia swali. Jambo la pili ni mtu ambaye kwamba ana binti, sote hapa pengine wana binti zao. Binti yako akibaleghe, amfika kile kiwango cha kuchukuliwa, usiongojee. Pengine wameanza relationship, wacha kidogo 2030, vision 2030, kwa sababu huku nje kuna fitna chungu nzima. Ana vijana wanamulika mulika usiku. Wewe utakuja kufanya hivyo, mwisho utakuja kupata mtoto wako ampata mimba ya nje ya ndoa, which ambapo kwamba si nzuri. Na la tatu ni hapa ambapo kwamba kumezungumziwa, tusicheleweshe maiti zetu. Maiti automatically kama amefia hospitalini, kuna zile vipimo ambazo kwamba anapimwa nazo. Na kama sivyo, maiti yoyote anapoaga ulimwenguni, roho huanza kutoka pande ya miguu, roho huwa inapanda hivi juu. That's why unakuta maiti wengi wanaelekea juu, wanafuata ile roho. Sasa unamshika kuanzia huku chini, ukisikia miguu imekuwa baridi, khalas.
Kwisha.
Na nafikiri katika historia tu kwa taka tunaharakishaga, sijui kama kushatokea historia kumezikuwa lohai hata siku moja.
Sasa unajuaje ushamfukia?
Ashafukiwa, mtu huwezi kujua.
Ushamfukia, hakuna mtu aliyesema kwamba huko.
Mwache aendelee. Nadhani hapo pia mimi nitajifunza, maanake sote tuna watu nyumbani na mtu anaweza kuondoka ukiwa uko peke yako.
Kweli.
Hatucheleweshi kwa sababu kuchelewesha ni fitna. Kuna zile gharama ambazo kwamba tutazungumzia, na hata tucheleweshe, kuna mjomba wake Dubai, kuna nyanyake yuko India. Kwa hiyo wakija watamfufua, atarudi hai.
Amna.
Kama yuko hai na hizo gharama zote, madamu yupo astiriwe. Na hapa hapa twarudi to the point, mayit wenyu bora zaidi wale wanamshughulikia wawe watu wa karibu wa nyumba. Kama mimi baba mfano, watoto wangu ndio ambao kwamba nafaa niwafundishe, wanangu nikiaga, nyinyi bwana ndio mnioshe. Mama ambia binti zako nikiaga, nyinyi ndio mnishughulikie. Isiwe sisi bwana saa zingine twalipa watu. Waislamu hapa tuko na Kariakoo, tuko na Lang'ata, walipa pesa gharama, uenda walipa mtu mwingine na si mtu wako, kwa sababu sisi hatuna ukamilifu. Tuna dosari. Weza kuwa yule ni mtu wa nje aje aone dosari za yule maiti, maiti wako ameaga, mambo iko kwa mtandao, huyo maiti huyo, yale mambo wako nayo, uelewa vitu kama hizo.
Atoke aende kuzungumza vizuri. Kwa hivyo Waislamu wanazika haraka kwa sababu ni mojawapo ya.
So hii ni ya vitu ambazo kwamba tumefundishwa tusizicheleweshe, tuharakishe, kwa sababu huyu tuamchelewesha kwa sababu kuna yale yanamuongoja, maisha yake ulimwengu yameisha.
Na kwa nini asicheleweshe maiti?
Kwa hivyo tumvukishe, tuzidi kumdhulumu kule mbele kwa mwongoja. Kama ni maisha ya kheri, mayiti anaomba nipelekeni kwa raha, kwa sababu mtu mzuri washaanza kuhisi ule ambao kwamba uzuri wa mwongoja mbele yake. Sasa mwamchelewesha kwa zile raha, na kama ni mbovu pia ile adhabu kule, kwa sababu ya mwanzia hapa hapa ulimwenguni.
Na ikiwa ni mtu mbaya?
Pia kule kuna haki yake ambayo kwamba ya mwongoja. Kwa hivyo lazima mumpeleke kule kule, ndio hukumu yale ambayo kwamba aliambiwa ulimwenguni. Makanisani tuliambiwa, misikitini tukaambiwa fanya hivi kwa sababu ya hili. Sasa huko ndiko ambapo kwamba tutakotuelekea. Kwa hivyo kiuchache ndio hiyo.
Mchungaji, nakuona ni kama una maswali ambayo unataka yafafanue hayo. Ni muda.
Yanjaa.
Haya, sawa basi subiri kidogo.
Jinsi ya kustiri wenzetu wanapotuacha, lakini kuna wengi wamechangia maoni na vilevile kwa pengine kuuliza maswali. Nafikiri tuna muda sasa wa kusoma baadhi ya maoni kupitia mitandao ya kijamii. Tuanze na huyu anaitwa Cindy, anasema sielewi kwa nini watu hulipwa ili walie.
Wengine hupiga nduru bila machozi ili waonekane kama ambaye wanalia, kwani lazima kwenye mazishi watu walie. Kulia kwa hofu hakulazimishwi, kutoka kwa ndani bila kulazimishwa. Maoni yake Cindy. Nafikiri kuna mmoja mwingine hapa anafahamika kama Jonathan Karibu, anasema kulingana na jamii ya Kiluhya inalingana mtu alikuwa wa aina gani. Kama ni Mkristo huzikwa kwa heshima ya mwisho duniani, ibada ikiongozwa na dini. Kama alijinyonga huzikwa na jamii hasa wakati wa usiku, kama alivyosema mzee kutoka jamii ya Wabukusu. Mwana, sina mengine mengi, lakini pengine baadaye nitakuwa na maswali zaidi.
Kuna mmoja hapa anazungumza na ustadhi, anasema ustadhi, niwie radhi, naomba nitofautiane na wewe kidogo. Kuna wale ambao miguu yao na mikono yao huwa baridi hata wakiwa hai kama mimi, so mnaweza kuni mistake kuwa nimekufa ilhali bado niko hai. Ndio pale nikakuuliza ni mambo gani ambayo mtu anaangalia haswa kuhakikisha huyu ametuacha.
Tumshukuru mtazamaji wetu ambaye kwamba anachangia mada yetu ya leo. Kuna bara nyingi za kuonyesha kuwa ubaridi ule wa kawaida wa mwili ukiwa hai ni tofauti na mtu ambaye kwamba ameelekea. Ni vitu tofauti kabisa, kwa sababu mwili umegandamana kidogo, huwa haufanyi, mishipa haifanyi lolote. Kwa hivyo inakuwa ni tofauti. Hata kama ana baridi pengine asiwe na wasiwasi, asifikiri tuamfikiria pengine ni maiti yuko hai watembea. La hasha. Hii ni hali, hii baridi ni ya kawaida, natural. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba aslan hivyo, pengine mwili una baridi wakati mwingi, lakini ile hali ukiondoka ulimwenguni mwili huwa tofauti kabisa, kwa sababu hata nyama, mfano kitu chochote unachukua kikiwa nje kando hivi, kimepigwa na upepo, kikuwa na joto na uweke kwa fridge, inabaki ni tofauti sana. Maiti inakuwa ni kama meko mahali ambapo kwamba kuna akieko mahali kuna barafu ile, ndio itaonekana kuna baridi. Kwa hivyo hii haizulii lolote. Na hapo hapo nafikiri uliuliza swali wakati wa mapumziko, kwa nini ati hizi sheria pengine ama kanuni zilitolewa bala Arabuni?
Huyu ameuliza kwamba yeye alisikia mahali kwamba Waislamu wanazikana haraka haraka kwa sababu dini ya Kiislamu imetoka katika maeneo ya Arabuni.
Kwa sababu Arabuni.
Kwa hivyo kule kuna joto sana, maiti haiwezi kuwekwa kwa muda mrefu, inazikwa haraka ili isiweze kuoza. Ni kweli?
Hapo hapo ningemkosoa kwa sababu kidogo mafundisho ya kuzika hata ya kuanza Warabuni. Nafikiri Wakristo, Waislamu wote twasoma kifo cha kwanza kilikuwa watoto wa Adam, Kail na Habil. Nafikiri sijui tunaita Kain na nani kulingana na Biblia, Habil. Hao ndio walikuwa mwanzo ambao kwamba walikuwa na mmoja wao ule Kain akaua ndugu yake. Baada ya kumuua ikawa hajui atamfanya nini maiti, na ilikuwa ni muda ule ule. Ikabaki Mwenyezi Mungu akatuma kunguru. Kunguru wawili wakaja wakapigana. Baada ya kupigana mmoja akafukua akamzika mwenzake. Ndio yule mwanadamu akapata fikra ya kumzika mwenzake. Na haswa ikiwa hili halimuingii, sheria za Uislamu haziangalii pengine unatoka wapi, unatoka kuuli kwa baridi, kuuli kwa joto, kwa sababu kama ni swala tumefaradhishiwa mara tano, iwe waishi Marekani, iwe waishi Ujerumani, yote itakuwa ni vile vile, wala haina sababu ati kwa sababu hii zilishuka Warabuni ama Maka ama Saudi Arabia ndio ina maana kila kitu lazima. La hasha, ibada zinabaki ni vile vile na kulingamana na mafundisho, iwe uko mahali fulani, wale wakule vile wanafanya ndio sisi pia huku tunatekeleza hivyo hivyo.
Labda kwa kukosa mafundisho watu hujaribu kubuni, labda kubuni majibu ya maswali walionayo, na nafikiri hichi ndicho kinachofanyika kwa huyu dada. Labda hakupata mtu akamwarifu vizuri nini kilichofanyika. Sasa unajua anatafuta namna ya kujitosheleza, maana mwanadamu kila siku anajaribu kutafuta hili, kwa nini likafanyika, hili likafanyika.
Naam.
Siwezi kumlaumu kwamba labda ana dhana hii ya kwamba kwa sababu ya yale yalikuwa yanafanyika Uarabuni na hii imetoka Uarabuni. Mimi nafikiria ustadhi huyu ni kukosa tu mafundisho.
Wajua mara nyingi kitu kama haujakisomea ukijui, mfano mimi aslan mimi mtu wa Murang'a, na kulikuwa na itikadi watu wengi wanasema bwana Muislamu ukisilimu ndio lazima usilimu, lazima upigwe na mayai. Hizi ni vitu mimi nimekulia nikisikia kabisa, lakini hamna kitu kama hicho kabisa.
Kuna mengi.
Sasa tumpatie na yeye Brian dakika kidogo azungumze, manake mwelekezi huko juu anasema muda haupo.
Lakini Lakini pia ukiangalia pia kwa upande mwingine wa hali ya kianga, sababu ukiangalia Uarabuni ni mahali kwenye kuna joto na mtu akisha fariki huwa mwili unaanza ku
Lakini kule ni nyakati hizo. Kwa hivi sasa nafikiri hata mahali kwenye joto kuna mamochari, mahali wa mtu anaweza kustiriwa kidogo
Si ndio? Sasa teknolojia imefika mbali sasa,
teknolojia
na
tena hata zile dawa unazotumia kwa sasa hivi unaweza stiriwa na usiingizwe kwenye hiyo barafu na bado ukae.
za kuweza kuhifadhi. Mimi Brian nataka unijibu swali hili. Kuna wengine hapa hapa umesema unatoka Murang'a ustadh, wengine wanasema jamii ya Wakikuyu wanaogopa kutizama maiti. Sijui umewahi kulisikia hilo?
Hilo bado sijalisikia, lakini ipo kuwa utapata kuna jamii zingine ambazo ile hali ya kusafirisha kuzika na haraka kwa wengine ni sababu labda ya hali ya kiuchumi, unaona, sababu kwa ule muda mrefu ambao mnamweka yule mwenye ametuacha ni gharama pia, sababu kuna wale wenye wamekuja kuwapatia pole, kuna wale wenye wamekuja pale kuwafariji ambao lazima mwanunulie chakula so inakuwa ni gharama pia nyingi ambao inaongezeka. So kuna wale ambao wanapenda tu kuzika kwa haraka sababu ile gharama iwaondokee pia.
Haya, kauli yako ya mwisho mchungaji, kabla hatujamalizia mada yetu ya leo.
Labda ningesema mara nyingi tunaweza kuwa na mitazamo tofauti ya jinsi watu wanavyotumia hela kuzika watu, lakini tunapoangalia zamani watu walikuwa wakikaa kwenye matanga muda mrefu, lakini zamani zile mtu alikuwa akija kwenye matanga yuaja na kama ni kikapu cha unga, mkebe wa kumbu, ili wakija wakifika pale chakula kipo. Siku hizi ni kupinduka tu, imepinduka. Kitu ambacho ningelipenda kusema ni kwamba ufanye mazishi yako yawe ya ghali, yawe ya rahisi, tunapokwenda ni mahali pale pale pamoja mchangani. Lakini kitu ambacho labda mimi ningelisema katika kauli yangu, ningelisema kwamba mtu yoyote unapofikiria kuhusu kumzika mtu ama watu, hususan zile kamati za mazishi zinapokaa, tuwe waangalifu na jinsi tunavyotumia fedha.
Sawa sawa, naye tumpatie fursa ya mwisho basi imamu wetu aweze kutueleza mawili matatu. Kuna ufafanue, manake kuna dhana nyingi watu wanazidhania kuhusiana na Waislamu na mambo ya mazishi.
Naam. Naam, kwanza kiufupi ni kwa mtazamaji wetu, muhimu zaidi ukitaka kusoma Uislamu, mara nyingi pengine usiangalie pia baadhi ya Uislamu. Njoo in details na ulize watu ambao kwamba ni wasomi wa dini ya Kiislamu. Mtu ambaye kwamba amesoma atakwambia njia ni hii, kwa sababu kuna propaganda nyingi ambazo kwamba ueneo Uislamu mambo hii, lakini unakuta, nitatoa mfano miwili mitatu. Wa kwanza, haya, ya kwanza ni mambo uchawi na uganga.
Toa miwili kwa sababu ya muda.
Ukizunguka barabarani utaona wachawi wengi, Taib sijui kutoka Tanga, huyo ni dokta fulani, sheikh fulani kutoka Mwanza. Lakini Uislamu ni dini ambayo kwamba imepinga mambo ya uchawi kabisa na mambo ya ukuhani, hizi vitu zote iruhusu kabisa. Kwa hivyo mara nyingi tusiangalie watu.
Ya mwisho.
Ya mwisho nikimalizia hapo hapo ni kuwa mimi binafsi pengine leo nazungumza mbele ya umma na wewe ambaye kwamba unanitizama, kuna siku yangu ya kuzikwa na kuna siku yako ya kuzikwa. Sasa kitu muhimu ni ujiandae. Nini umejiandaa mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akuchukue leo, nini umejiandaa? Utaenda na kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu umejiandaa? Kwa hivyo kila mtu ajiangalie vizuri na amali ambazo kwamba anatekeleza. Lao kila mtu akiweka kwa kichwa mambo ya ufisadi, mambo ya haya mambo tunafanya maajabu maajabu, tutayawacha kando.
Kwa hivyo haijalishi utazikwa ukiwa umevalishwa nini, utazikwa na watu wangapi, muhimu ni kile ambacho utabeba kutoka hapa kwenda nacho katika mbinguni, sio? Na asanteni sana basi wageni wetu. Mtazamaji, tumekuwa na wageni wetu hapa ndani ya studio. Anaitwa Imam Ramadhan Mwangi wa msikiti wa Parklands, mchungaji Steven Mzungu na pia Brian Chanzera ambaye ni mtaalamu wa masala ya kijamii. Nasema tena kwa mara nyingine asante.